Turi mu bihugu vya Afrika y'ubuseruko vya EAC, muri byo twita turi mu bigo byita isoko rusange. Isoko rusange rero dusanzwe dufitanye amasezerano n'amategeko tugenderako y'ukudandaza. Irindi soko dusanzwe dusangira Tanzania ni isoko rya Afrika, rimwe twita rya ZLECAf. Ibi rero bibiri bice bituma duca duhura kugira ngo turabe ingene twoshobora kungurana ubwenge no kungurana ivyiyumviro. Mwabonye yuko nk'Abatanzania basaba bakora inzoga z'imivinyu.
Waje kujifunza, waje waone vitu gani vipo vinauzwa kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo usipotembea huwezi kujua soko la mwenzako. Na niwaombe wafanyabiashara wa kwetu hapa pia waje Tanzania na waanzie Kigoma. Shida ukisema Tanzania watu wanaanzia Dar es Salaam. Njooni Kigoma, mwanzie Kigoma. Kigoma tuna asali, Kigoma tuna nini. Na hapa nimesema hata sokwe wapo. Njooni muangalie sokwe. Na kama bahati mbaya hali yako ya mfuko hairuhusu, wewe muone mkuu wa mkoa, tumwambie mkuu wa mkoa nimekuja kuona sokwe. Mimi nitajua namna.
Lakini wanapata nafasi ya kuweza kushirikiana na Warundi katika kuzalisha au hata kuwekeza, kwa sababu kuna mtu amekuja kwenye maonyesho kama haya anaweza kuona kwamba sasa aanze labda kuwa ni wakala wa kile kiwanda cha samaki, au ana import samaki kutoka Mwanza anawaleta hapa, au wakala wa kusambaza wine kutoka Tanzania, au aone sasa fursa ya kwenda kulima zabibu Dodoma na kuwa anakausha zabibu. Kwa hiyo fursa za kuwaleta pamoja ni kukuza masoko, lakini kutanua wigo wa uwekezaji na kutafuta fursa mpya ambazo wanaweza kuwekeza.
Mumuramutsa akaba ari kumwe na nyakubahwa ambasaderi wa Tanzania. Haya, mpepeeni wa Tanzania oye! Mzee wetu anafika, unaona kwamba ameshindikizwa pamoja na wengine waheshimiwa tofauti, na mambo ni mazuri sana. Basi nitawaomba bariya bari kure begere gushika ngaho kugira ngo duhave dutangura, ariko abanyoterwa mugume munywa amazi meza ya Kinju, urabona yuko ahari ku bwanyu.
Madame le secrétaire permanent et représentant du ministre des Ressources minières, énergétiques, de l'Industrie, du Commerce et du Tourisme du Burundi, Excellence Monsieur le ministre du Commerce de la République unie de Tanzanie, nous a accordé le souffle de vie et de nous retrouver aujourd'hui dans le cadre de cette importante foire exposition conjointe Burundi-Tanzanie 2026. Au nom du gouverneur de la province Bujumbura, dignement empêché, et en mon nom propre, et au nom des habitants de la province de Bujumbura, je souhaite la bienvenue au ministre ici présent, tout en exprimant notre profonde gratitude pour leur présence à ces cérémonies. J'adresse également mes salutations aux participants, exposants, investisseurs, partenaires et visiteurs réunis pour cette importante activité économique organisée dans notre province. J'adresse mes sincères remerciements aux autorités des deux pays, aux organisateurs de cette foire exposition, à la Chambre fédérale de commerce et d'industrie du Burundi, aux partenaires techniques ainsi qu'à toutes les institutions ayant contribué à la réussite de cette initiative. Cet engagement collectif illustre la volonté commune de renforcer les relations économiques et commerciales entre le Burundi et la Tanzanie. Je tiens également à saluer tout particulièrement la délégation tanzanienne qui a effectué le déplacement pour participer à cette foire. Votre présence traduit l'excellence des relations d'amitié, de fraternité et de coopération qui unissent nos deux pays depuis de nombreuses années. Mesdames et messieurs, distingués invités, la tenue de cette foire exposition dans la province de Bujumbura constitue une grande opportunité pour notre ville et pour ses habitants. Elle contribue non seulement à la promotion des échanges commerciaux, mais aussi à la dynamisation de l'économie locale à travers la création d'opportunités d'affaires, la valorisation des produits locaux et le développement des partenaires entre opérateurs économiques. Cette foire permettra également aux entrepreneurs, aux jeunes innovateurs et aux Pour les habitants de Bujumbura, cet événement représente une occasion de découvrir de nouveaux produits ainsi que des expériences économiques enrichissantes susceptibles de stimuler davantage l'esprit d'entrepreneuriat et l'innovation. Permettez-moi également de souligner que la tenue de cette foire exposition se déroule dans un climat de paix, de stabilité et de sécurité grâce aux efforts continus du gouvernement du Burundi sous le leadership éclairé de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, le Général-Major Evariste Ndayishimiye. Les dispositifs nécessaires ont été mis en place afin d'assurer la sécurité des participants, des exposants et des visiteurs durant toute la période de cette foire. Nous rassurons ainsi toutes nos invités que Bujumbura demeure une ville accueillante, paisible, favorable aux investissements ainsi qu'aux grandes rencontres économiques internationales. J'invite la population de Bujumbura à visiter massivement cette foire exposition afin de soutenir les initiatives économiques, encourager les exposants et renforcer les liens d'amitié entre les peuples du Burundi et de la Tanzanie. Waheshimiwa wageni wetu, tunawatakia ukaji mwema katika maonesho haya yanafanyikio kati mkoa wa Bujumbura, mji mkuu wa kiuchumi wa Burundi. Tunawapongezea sana, tunawasalimia sana. Mungu awabariki.
Mumukomere amashi menshi.
Et Madame la secrétaire permanente au ministère des Ressources minières, énergétiques, du commerce de l'industrie, tourisme et de la du Burundi, Excellence, Monsieur l'ambassadeur Simon Sirro, commissaire général de la région de Kigoma et chef de délégation, Honorable Excellence Julius Ngakanwa, ambassadeur de la République unie de Tanzanie au Burundi, Monsieur le représentant du gouverneur de Bujumbura, ici présent, Monsieur Boniface Gouga, représentant de la Chambre de commerce de la Tanzanie, Mesdames, Messieurs les chefs de mission diplomatiques et consulaires accrédités au Burundi, à Bujumbura, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations internationales, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions publiques et privées ici présents, Mesdames, Messieurs les opérateurs économiques, les membres de la presse, distingués invités en vos titres et qualités respectifs. Habari za asubuhi. Avant tout propos, permettez-moi de rendre grâce à Dieu Tout-Puissant pour nous avoir donné le don de la vie et d'être en bonne santé en cette belle matinée ensoleillée du 21 mai 2026. Nous disons un grand merci à notre Créateur pour avoir guidé et protégé toute la délégation tanzanienne tout au long de leur voyage jusqu'ici à Bujumbura. Qu'il soit loué maintenant et pour toujours. Madame la secrétaire permanente, Mesdames, Messieurs, je suis très honoré de prendre la parole devant notre hôte de marque, la secrétaire permanente des ressources minières énergétiques, du commerce, de l'industrie et du tourisme, qui, en dépit de son agenda chargé, a bien voulu rehausser de sa présence pour le lancement officiel de cette foire exposition conjointement organisée par la République unie de Tanzanie et la République du Burundi. Mes remerciements sont adressés particulièrement à l'honorable gouverneur de la province de Bujumbura, qui a accepté d'accueillir ce grand événement dans la capitale économique du Burundi, Bujumbura, en mettant à notre disposition ce boulevard de l'indépendance pour une semaine entière C'est un signe éloquent que le gouverneur de la province de Bujumbura ambitionne de faire de la ville de Bujumbura un véritable carrefour régional d'affaires. Tunasema asanti sana kwa mheshimiwa mkuu wa province ya Bujumbura. L'organisation de cette foire d'exposition vient concrétiser les engagements pris par nos deux chefs d'État respectifs, Son Excellence Mama Samia Suluhu Hassan, présidente de la République unie de Tanzanie, et Son Excellence Général Major Evariste Ndayishimiye, le président de la République du Burundi. Il est important de souligner que plus de 90% de nos importations en provenance d'Asie, d'Europe, d'Amérique, même de certains pays africains, transitent par le port de Dar es Salaam. La Chambre de commerce de l'industrie du Burundi, que j'ai l'honneur de président, a signé un mémorandum d'entente avec la Tanzania Private Sector Foundation. Les résultats de cette coopération entre nos deux pays sont déjà légion, à savoir la CRDB Bank, la plus grande banque de la Tanzanie, qui est bien installée dans notre pays, et en l'occurrence à Bujumbura, depuis déjà plus de 10 ans. La Air Tanzanie qui a repris ses vols de Dar es Salaam, Kigoma, Bujumbura. La République unie de Tanzanie a accordé un terrain de 10 hectares à Kwala pour abriter le port sec et partant de réduire la distance entre Dar es Salaam et Bujumbura. Le temps mis pour la mainlevée des marchandises sera réduit et le coût de transport sera allégé, ce qui va accroître la compétitivité de nos entreprises du secteur privé ainsi que public. La construction du chemin de fer Uvinza Musongati Gitega a été déjà lancée et une fois achevé, le coût de transport sera réduit de 40% par rapport à la route que nous empruntons aujourd'hui. Sachant que cette voie ferrée reliera la Tanzanie à la RDC avec le tronçon Uvinza Musongati Gitega Bujumbura Uvira Kindu. Il y a un homme d'affaires burundais qui a déjà construit une usine moderne de fertilisants à Dodoma, une usine qui a été officiellement inaugurée par nos deux chefs d'État en 2025. Je soulignerai ici en passant également qu'il y a aussi d'autres entreprises qui sont en train de construire des usines à Kigoma qui sont en provenance du Burundi. Cette fois, l'exposition est une opportunité en or pour que, d'une part, les opérateurs économiques tanzaniens fassent connaître les différentes gammes de produits made in Tanzania, mais d'autre part, explorer les nombreuses opportunités d'affaires avec la communauté des femmes et d'hommes d'affaires burundais. La population tanzanienne apprécie beaucoup des produits burundais, en l'occurrence des produits de Savonor et des produits de la Brarudi. Nous échangeons des produits alimentaires entre nos deux pays, notamment le riz, le haricot, les fruits et j'en passe. Nos attentes aujourd'hui sont très nombreuses. Premièrement, de faire connaître en profondeur nos produits dans nos deux pays respectifs. Deuxièmement, organiser des rencontres B2B. Troisièmement, conclure des contrats commerciaux. Pointer du doigt des barrières tarifaires et non tarifaires qui entravent encore le commerce transfrontalier. Créer une plateforme d'échange entre les opérateurs économiques qui ont participé à cet événement. Donner une opportunité aux opérateurs économiques tanzaniens de visiter quelques usines installées ici sur place. Enclencher une collaboration régulière entre la Tanzania Bureau of Standards et Burundi Bureau of Standards, BBN, pour permettre une libre circulation des produits sur nos deux marchés. Je tiens à vous rassurer que le commerce transfrontalier entre nos deux pays est florissant et des bus de transport font une navette journalière entre Bujumbura et Dar es Salaam. Je voudrais, avant de clôturer mon propos, féliciter encore une fois et surtout l'ambassadeur de la République unie de Tanzanie pour son dynamisme et son engagement à promouvoir les affaires entre le Burundi et la Tanzanie. Comme on le dit, turi kumwe twese birashoboka. Together we can. C'est le slogan que son Excellence Monsieur le Président de la République du Burundi qui a toujours lancé et je vous invite à en faire notre slogan. Je vous rappelle que le thème général de cette foire exposition Et discover and enjoy the best Tanzanian and Burundi products. Karibu sana wageni wetu kutoka nchi jirani ya Tanzania, msishikie nyumbani. Habari sana, murakoze cyane.
Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Christine Niragira, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini, Nishati, Viwanda, Biashara na Utalii wa Burundi, Mwakilishi wa Gavana wa Jimbo la Bujumbura, Mheshimiwa Olivier Suguru, Mwenyekiti wa Chemba ya Biashara ya Burundi, Denis Nshimirimana, Katibu wa Chemba ya Biashara ya Burundi, Boniface Gura, meneja wa Chemba ya Biashara ya Mkoa wa Kigoma na mwakilishi wa makao makuu ya Chemba ya Biashara ya Taifa Tanzania, waheshimiwa mabalozi, nawashukuru sana kwa kufika. Nimeona balozi wa Algeria, naomba tumpigie makofi. Tunaye balozi wa Kenya nchini Burundi, naomba tumpigie makofi. Tunaye balozi wa Libya nchini Burundi, naomba tumpigie makofi. Tunaye mkuu wa misheni ya Morocco nchini Burundi, naomba tumpigie makofi. Tunaye mwakilishi wa Rwanda nchini Burundi, naomba tumpigie makofi. Nawashukuru sana kwa kuniunga mkono na washukuru sana pia kwa kujumuika pamoja nasi. Lakini pia niambia yupo mwakilishi wa ubalozi wa Uganda, naye naomba tumpigie makofi, yupo pamoja na sisi. Na washukuru pia mabalozi na wawakilishi wengine ambao mmejumuika pamoja na sisi. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mimi sio mwongeaji. Kiongozi wa delegation ya Tanzania atakuja kuongea kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Nipo mbele yenu kutoa shukrani nyingi za dhati kwa serikali ya Burundi inayoongozwa na Meja General mstaafu Evariste Ndayishimiye kwa kukubali maonyesho haya yafanyike Burundi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kwa kutuhamasisha mabalozi na kututaka tuendelee kusimamia diplomasia ya uchumi. Na leo tupo kutekeleza maagizo hayo tukiwa tunaandaa maonyesho ya pamoja ya Burundi na Tanzania. Waheshimiwa mabibi na mabwana, maonyesho ya pamoja ya biashara ya Burundi na Tanzania yanafanyika kwa mara ya kwanza. Ni wazo ambalo tulianza nalo kama ndoto, lakini tunashukuru sana Chamber of Commerce ya Burundi imefanya kazi kubwa. Naomba kipekee tumpigie makofi Olivier Suguru, amefanya kazi kubwa ya kuratibu maonyesho haya yaweze kutokea. Lakini kipekee zaidi ni shukuru timu yangu, kamati ya maandalizi imefanya kazi kubwa. Kuna wakati tumegombana, tumelazimishana, yote ili tulikuwa tunataka tuwe na matokeo chanya. Makofi mengi sana kwa timu yangu ya maandalizi na kamati, kokote mliko mnastahili pongezi. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru sana wadau waliotufadhili kwenye maonyesho haya. Kipekee nitambue mchango mkubwa wa benki yetu ya CRDB, makofi kwao. Natambua mchango wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Natambua mchango wa Brarudi Burundi, tuwapigie makofi sana. Hii stage tulikosimama ni mchango wa Brarudi. Lakini pia natambua mchango wa mamlaka ya uhifadhi ya Tanzania TANAPA, nao wametuchangia kuweza kufanikisha maonyesho haya. Waheshimiwa wageni rasmi, namalizia maongezi yangu kidogo kwa kuwatambulisha kwamba nimegundua kwamba mchele wa Tanzania unapendwa sana na watu wengi hawajui kwamba kuna mchele mzuri, wanaopenda sana mchele mzuri kutoka Tanzania. Kwa wale ambao watapata nafasi, tunalo banda la mchele, ni banda kama la tatu kutoka hapa. Kwa hiyo usiondoke kwenye maonyesho haya bila kupata mchele mzuri mtamu kutoka Tanzania. Lakini kipekee tunayo maonyesho ya waini ya Tanzania. Naona bango lililoandikwa Dompo pale, lile bango linaitambulisha waini kutoka Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo tunaomba ukipata nafasi upite kwenye banda la Dompo uweze kupata kinywaji mlua kutoka Dodoma, kinywaji cha waini. Lakini pia kwenye banda la mwisho upande wangu wa kulia tunao Sato kutoka ziwa la Victoria. Sato wazuri sana na samaki wapo wa kutosha. Kwa hiyo msiache pia kwenda kununua sato kutoka kwenye ziwa Victoria, leo wako kwenye viwanja hivi vya maonyesho. Baada ya kusema hayo machache, nirudie kusema mimi niopo hapa kwa ajili ya kutoa shukrani na washukuru sana kwa kutuunga mkono na kusababisha maonyesho haya yaweze kufanikiwa. Tunawaahidi tutaendelea kufanyia marekebisho pale penye mapungufu ili tuwe na maonyesho mengine kwa kipindi kingine ambayo ni bora zaidi kuliko ya haya. Naomba sasa nimkaribishe kiongozi mkuu kutoka Tanzania ambaye anakuja hapa kumwakilisha Waziri wa Viwanda na Biashara wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Imana ibahezagire.
Kabla sijasema chochote, sijachangia chochote, naomba tuwapigie makofi sana marais wetu, Rais wa Burundi, Rais wa Tanzania, kwa ushirikiano na uimara wao ambao wametufanya siku ya leo tumekutana. Kwa lazima tuwashukuru sana marais wetu. Lakini la pili, kabla sijaendelea na speech yangu ambayo nimetuma na Waziri wa Biashara, Waziri wa Viwanda, balozi wetu wa Tanzania nchini Burundi amezungumzia swala la biashara. Lakini ndugu zangu, hakuna biashara inalipa kama biashara ya Kiswahili. Kiswahili ni bidhaa. Ukishajua Kiswahili manake unaweza kuajiriwa kokote. Naomba tupigie makofi Kiswahili. Mheshimiwa Christine Nigagile, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini, Nishati, Viwanda, Biashara na Utalii nchini Burundi. Mheshimiwa Meja Jenerali Alois, Gavana wa Jimbo la Bujumbura. Mheshimiwa Gelaus Byakanwa, balozi wetu wa Tanzania nchini Burundi. Mheshimiwa Oliver Suguru, mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, ndugu yangu Burundi, tunakutana mara ya tatu sasa, hongera sana. Lakini ndugu bwana Dennis Nshimirimana, katibu wa Chemba ya Biashara ya Burundi. Bwana Boniface Guga, meneja wa Chemba ya Biashara mkoa wa Kigoma, ambaye anawakilisha makao makuu ya Chemba ya Biashara Taifa. Waheshimiwa mabalozi waliwakilisha nchi zao hapa Burundi, nimefurahi kwa kweli kuwaona, na mimi nimekuwa balozi, najua mnafanya kazi kubwa. Naomba tuwapigie makofi mabalozi hawa. Viongozi wa chemba za biashara wa Tanzania kutoka makao makuu mkoa wa Dodoma, Kigoma, Shinyanga na Tabora. Viongozi wote wa serikali, mabibi na mabwana, tugere amahoro. Hamjambo jamani? Bonjour. Watanzania na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo kukutana na kuzungumzia swala la msingi la maendeleo ya biashara na viwanda katika nchi zetu mbili. Lakini nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru marais wetu wawili kama nilivyosema hapo awali, Rais Evariste Ndayishimiye, rais wetu wa Jamhuri ya Burundi, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba biashara na viwanda vinasaidia wananchi wetu wa nchi wetu zote mbili. Ndugu zangu washiriki, kipekee naomba kukushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Leo ndio mara yangu ya kwanza tunakuona, lakini kazi uliyoifanya nimeipata ni kazi kubwa sana ya kuhakikisha jambo hili linafanyika. Naomba tumpigie makofi Katibu Mkuu wa Wizara. Mchango wako ni mkubwa sana Katibu Mkuu, na sisi tukiandaa maonyesho mengine tutahitaji kupata input zako ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndio Katibu Mkuu wetu, naomba kutambua mchango wa taasisi mbalimbali zilizoshiriki katika maandalizi ya maonyesho ya taasisi ya maonyesho haya.
Taasisi hizo zinaongozwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kikanda ya Burundi, Ofisi ya Gavana wa Jimbo la Bujumbura na kipekee Meja Jenerali Ndayikingungire Alois. No, majina ya Kibantu yana mambo yake, inabidi nifanye mazoezi. Ndugu, Chemba ya Biashara ya Burundi ikiongozwa na Mheshimiwa Olivia Suguru pamoja na timu yake yote, mamlaka yetu ya OBR ya Burundi, ubalozi wetu wa Tanzania hapa Burundi na kamati ya maandalizi ya maonyesho haya. Bila mshikamano na uratibu wa pamoja, kazi hii ingekuwa kwa kweli ngumu sana. Tunawashukuru sana kwa kufanikisha jukumu hili kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba nipigie mstari hili swala la maandalizi. Mimi nimekuwa balozi Zimbabwe, najua maelekezo ambayo tulikuwa tunapewa na Mheshimiwa Rais, maonyesho haya ni lazima yafanyike. Na mimi sikumbuki kama niliyafanya, lakini leo nimeona mwenzangu ameyafanya. Hongera sana, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Balozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, na nikuhakikishie na mimi nitafikisha, kwa vile nawakilisha ile delegation, nitafikisha ujumbe huu kwamba umeonyesha njia kwa mabalozi wengine. Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahusiano ya Tanzania na Burundi yamejengwa katika misingi imara ya kihistoria iliyoasisiwa na hayati Julius Kambarage Nyerere na Mfalme Prince Rwagasore kabla na hata baada ya nchi zetu kupata uhuru. Mahusiano yetu yamezidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Maonyesho haya ya pamoja kati ya Tanzania na Burundi ni kielelezo cha kuendelea kuimarisha kwa mahusiano na ushirikiano katika nchi zetu hizi mbili. Uhusiano wa kidiplomasia huimarika zaidi pale panapokuwa na mahusiano mazuri kati ya watu, taasisi na taasisi, na juu zaidi kati ya nchi na nchi. Pongezi kubwa tena ziwaendee marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Meja Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye wanaoendelea kuimarisha ushirikiano. Bila juhudi zao tusingekuwepo hapa leo. Wamekuwa vielelezo bora vya undugu na urafiki wetu. Na mara nyingi mimi nimekuwa nasikia hotuba nyingi anazotoa Mheshimiwa Rais wa Burundi. Anasema sisi sio majirani tu, sisi ni ndugu. Naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais. Sisi Waswahili ukisema ndugu, manake has something to do with the blood relationship. Kwa hiyo sisi pamoja na ujirani, pamoja na mahusiano, lakini ni ndugu wa damu. Kwa hiyo haya tunayofanya ni swala ambalo kwamba sio tunaiga, ni swala ambalo tunawajibika kulitekeleza ili kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na maendeleo kibiashara, lakini pia katika maendeleo katika nyanja zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya maonyesho yetu haya ni kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara wetu kukuza masoko ya kibiashara. Na KM ningeomba nipigie ni underline hili jambo. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tuna kila sababu sisi serikali zetu kuhakikisha kwamba wanakuwa. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wakikua ndio wanakuwa, mwisho wa siku wanakuwa na viwanda. Na viwanda vidogo vidogo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaviendeleza, kwa sababu wenye viwanda vidogo vidogo wengi wanakuwa ni Watanzania na wengi wanakuwa ni Warundi. Sasa tunapozungumzia viwanda vikubwa, wenye uwezo wa viwanda vikubwa mara nyingi ni watu wenye mitaji mikubwa, wenye capital intensive. Watu wetu hawana capital intensive. Lakini hivi viwanda vidogo vidogo, hii biashara ndogo ndogo, sisi viongozi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunawaendeleza ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini waweze kesho kutwa kuwa ni wafanya wenye viwanda wakubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu zetu za pamoja kuendeleza biashara ndogo ndogo na kuendeleza viwanda vyetu vidogo vidogo. Na lengo lingine pamoja na mahususi ni kutoa fursa ya wananchi wetu kutumia fursa za soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Siko kwenye soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunapokutana namna hii tunakwenda ile tunasema marketing strategy, kwamba kila mtu atajua jirani yake ana nini, jirani yake anauza nini, tutajenga urafiki na mwisho wa siku swala la soko litakuwa sio tatizo. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, kwa kweli nilikuwa balozi pia Mauritius. Mauritius iko kwenye SADC, lakini Mauritius wanaagiza mchele, wanaagiza mafuta ya kula, wanaagiza mboga za majani, wanaagiza Ulaya. Mpaka Mheshimiwa Rais akawa anasema jamani, Hivi East Afrika Mashariki hamna hata mboga za majani, hamna matunda, hakuna nini. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa kufanya maonyesho ya namna hii, ndugu zangu viongozi wenzangu kutoka Burundi, tunakuwa tumemarket masoko yetu, tumemarket product zetu, na mwisho wa siku nakuta kwamba wateja wanakuwa wengi, kwa hiyo biashara yetu haiwezi kukosa soko. Kwa hiyo ndugu zangu, tangia mwaka 2010 nchi wanachama zilianzisha soko la pamoja kwa lengo la kuondoa vizuizi vya biashara, kuruhusu uhuru wa watu, huduma, mitaji na haki ya kuanzisha makampuni kati ya nchi wanachama. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu waliokuja kushiriki katika maonyesho haya na Warundi kutumia kikamilifu fursa ya maonyesho haya na fursa ya soko la pamoja. Niwaombe sana wafanyabiashara wa Burundi, Tanzania ni ya kwenu. Mnaweza mkaja mkakumbana na changamoto ndogo ndogo, tupeane taarifa. Si viongozi tupo kuhakikisha kwamba changamoto kwenye biashara kati ya nchi zetu mbili haziletwi na watu wachache kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kama kuna changamoto tupeane taarifa tuweze kuchukua hatua. Hata leo nimepita mpakani pale kati ya mpaka wetu na Kigoma, Kigoma na hapa, kwa kweli nimepita bila kuona beri yote ya kutusumbua. Hii inaonyesha tuko pamoja na tutahakikisha kwamba biashara yetu inasonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki, nimetaarifiwa kuwa sehemu ya maonyesho haya ni kutambulisha mvinyo wine wa Tanzania katika soko la Burundi. Kulingana na utafiti uliofanywa na ubalozi wetu hapa Bujumbura, mvinyo wa Tanzania hautambuliki sana kama zilivyo mvinyo nyingine kutoka mabara ya mbali. Naomba kuwajulisha kuwa Tanzania ni ya pili kwa uzalishaji wa zabibu na mvinyo baada ya Afrika Kusini kwenye eneo lote la kusini mwa jangwa la Sahara. Kitovu cha zabibu ni mvinyo ni mkoa wa Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Na ndugu zangu wana Burundi, mara nyingi mnapita pale Dodoma. Pale Dodoma ndio makao makuu ya Tanzania, lakini pia ndio nyumbani. Wakati mwingine una drop unaangalia wine ya kwetu. Nilikwenda China na Marekani pale Georgia, nikakuta wine yetu ya Kidodoma inauzwa pale, lakini wanachofanya kwa sababu si wine yetu iko very concentrated, kwa hiyo wanachofanya ni kudilute. Kwa hiyo anapochukua wine moja ana dilute anapata wine nne. Kwa hiyo anafanya biashara. Kwa hiyo niwaombe sana kama alivyosema Mheshimiwa Balozi kwamba wine yetu is among the best wine. Kwa hiyo huna sababu ya kula wine kutoka Ufaransa wakati wine ya ndugu yako iko hapa karibu. Karibuni sana muweze kushiriki katika wine hiyo. Ndugu zangu, nimeelezwa kuwa pamoja na maonyesho haya ya pamoja kuandaliwa kwa mara ya kwanza yamepata mwitikio mkubwa na wajasiriamali wetu kutoka mikoa ya Kigoma, Shinyanga, Tabora, Dodoma na Mwanza. Nimefurahi sana kusikia mamlaka yetu ya uhifadhi TANAPA wameshiriki. Nawapongeza kwa uthubutu na utayari wenu wa kuchangamkia fursa hii adimu. Na nilitakia pia kuzungumzia hili kwa vile nilikuwa wenzetu Zimbabwe kidogo wamekwenda na milestone. Nafikiri kwa sababu ya wenzetu wana wale makaburu. Ukienda kwenye supermarket zao, product zao nyingi zimetengenezwa nchini. Kwa hiyo ukienda kwenye masoko yetu haya, kwenye local markets, ni shauri sana. Tukiwa na product za kwetu, tunakuwa tumetoa market, tumetoa masoko kwa watu wetu ambao ni wajasiriamali. Lakini kwenye supermarket zetu tukijaza products kutoka nje, tunawakatisha tamaa hawa, maanake hawawezi kuingia kwenye ushindani. Kwa hiyo niombe sana tujifunze kwenye hili. Na hili sisi Dar es Tanzania tumekuwa tunasisitiza sana kwamba kwa nini products ukienda kwenye supermarket, products nyingi ambazo locally zinatumika na wananchi wetu, kwa nini zinakuwa kutoka nje na kwa nini tusitumie? Kama kwa mfano asali, sisi tunatoa sana asali. Kwa nini tuagiza asali kutoka Ufaransa wakati tuna asali kutoka kwa wajasiriamali wetu? Kwa hiyo la msingi hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuangalia kwa macho makavu. Tupende sana product zetu. Tusithamini kisichokuwa cha kwetu. Cha kwetu ndicho hiki Mungu ametupa, tukitumia tukiendeleze ili wananchi wetu waweze kupata maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki, takwimu za kibiashara zinaonyesha kuwa hali ya biashara kati ya nchi zetu imeendelea kukua, ambapo kwa kiwango cha bidhaa za Tanzania zilizouzwa Burundi, export rate mwaka 2025 ilifikia dola za Marekani bilioni 11.9, ikihusisha bidhaa muhimu kama saruji, cement, mbolea na vifaa vya ujenzi. Bidhaa za Burundi zilizouzwa Tanzania zimefika kiwango cha dola za Marekani milioni 68 ikihusisha bidhaa muhimu kama kahawa, chai, sabuni na parachichi. Na niombe Katibu Mkuu, kwenye parachichi hii niipigie mstari. Parachichi ya Burundi inapendwa sana. Na nilikuwa namwambia wafanyabiashara wa kwetu, wenzetu, parachichi ya Burundi inapendwa, lakini michikichi ya Burundi inapendwa sana. Niliwaambia wenzetu wafanya wajasiriamali waje wajifunze na watakuja kujifunza. Naomba Mheshimiwa Balozi uwapokee waje wajifunze. Kiwango hiki cha fedha pamoja na kukua bado ni kidogo. Hata hivyo, natambua changamoto za ukusanyaji takwimu hizi ikizingatiwa kuwa mipaka yetu ina vipenyo vingi visivyo rasmi vinavyotumika kuingiza na kuuza bidhaa mbalimbali. Pamoja na changamoto hizo, serikali zetu mbili zinaendelea na jitihada za kukuza biashara ikiwa na pamoja na kujenga na kuboresha miundombinu wezeshi kwa sekta ya biashara na usafirishaji. Najua nyote mnafahamu kwa serikali zetu zimeamua kujenga reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, kutoka Uvinza hadi Kigoma, Tanzania, kupitia Msongati hadi Gitega nchini Burundi. Kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha usafiri na usafirishaji. SGR itapunguza gharama na muda wa usafirishaji na hivyo kuchochea kukua kwa biashara na uwekezaji. Niwaombe wenzetu mnapofika pale Dodoma, badala ya kupanda ndege kuja kwenda Dar es Salaam, hebu piteni kwenye SGR yenu muone ilivyokaa. SGR ya Watanzania, SGR ya Warundi, na of course itakuja mpaka itapofika Msongati. Na hii, this is our baby, lazima lazima tuwe pamoja katika hilo. Tofauti kati ya SGR, serikali ya Muungano wa Tanzania imeanza ujenzi wa kituo cha pamoja one stop border post kwenye mpaka wetu wa Manyovu ili kurahisisha vibali na usafirishaji kwenye mpaka wetu. Naamini serikali ya Burundi iko mbioni kufanya hivyo hivyo kwa upande wa Mugina. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ndugu washiriki, pamoja na jitihada za serikali zetu na kuboresha mazingira ya biashara, natambua zipo changamoto mbalimbali zinazokwamisha ufanisi wa biashara kati ya watu wetu. Moja ya changamoto ni vikwazo visivyo vya ushuru wa forodha, non-tariff barriers, kati ya nchi zetu mbili. Kulingana na taarifa iliyotolewa na ndugu zetu Trademark Africa mwaka 2025, imeelezwa kwamba wakati vikwazo vya kodi za kikodi na ushuru vimeendelea kushughulikiwa chini ya mkataba iliyopo, vikwazo vikubwa vilivyopo sasa ni vikwazo visivyo vya ushuru na forodha, non tariff barriers. Katibu Mkuu, nafikiri hili ni swala ambalo ni la msingi sana. Mara nyingi wakati mwingine vijana wetu wanaingiza barriers ambazo ni very unnecessary. Kwa hiyo wakati mwingine vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikitake initiatives itatusaidia sana. Governor unanisikia, itatusaidia sana kuhakikisha kwamba watu wetu kuwe na free movement. Hakuna sababu ya kuwekeana vikwazo tu kwa sababu ya manufaa binafsi. Naomba nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika za nchi zote mbili, Tanzania, Burundi, kushughulikia changamoto hizo ambazo zimekuwa kero kwa wafanyabiashara wetu. Njia bora zaidi ya kujadili changamoto hizi ni kupitia vikao vyetu vya tume ya pamoja JPS, JPCS, JPC. Kufanyika kwa vikao hivi mara kwa mara husaidia kutatua kero nyingi za kibiashara kwa watu wetu. JPC, Joint Permanent Commission, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni ya msingi sana. Mimi nilipokuwa balozi Zimbabwe nilipiga kelele sana. Ilikuwa imechukua karibu miaka 20 hatujafanya Joint Permanent Commission. Sasa sijui hapa wewe unaweza ukawa unajua zaidi, lakini hii this is our baby ambayo ndio inaweza kusaidia kutatua matatizo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mkosefu wa fadhila kama nitamaliza hotuba yangu bila kutambua mchango na ufadhili tuliopata kutoka kwa wadau mbalimbali waliowezesha maonyesho haya kufanyika. Naomba nitambue mchango mkubwa wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, Brarudi, CRDB Burundi na Mamlaka ya Uhifadhi Tanzania TANAPA. Tunatambua mchango wenu na tunawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi wafadhili wetu wote. Kwa kumalizia hotuba yangu, hotuba ambayo nimetumwa na Mheshimiwa Waziri, mwisho naomba wafanyabiashara wetu kutumia maonyesho haya kama chombo cha kukuza uhusiano wetu wa kisiasa, kiuchumi, kijamii na kidiplomasia. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa ushirikiana na ubalozi wetu Bujumbura itaendelea kuwa kiungo katika kutekeleza malengo hayo. Huu ni mwanzo, kwani Tanzania inahitaji kuendeleza juhudi za kuandaa maonyesho mengine na kuendelea kuwaunganisha wajasiriamali wa pande zote mbili. Nipende kuhamasisha wananchi wa Burundi kutembelea mabanda ya wajasiriamali wa Tanzania ili kujionea bidhaa za ubunifu zinazozalishwa na wajasiriamali hawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Excellence Ambassadeur Simon Sirro, commissaire général de la région de Kigoma et chef de toute la délégation qui est venue de la Tanzanie, Honorable Excellence Gelasius Byakanwa, ambassadeur de la République unie de Tanzanie ici au Burundi, à qui nous devons tout le respect pour avoir organisé cette activité. Honorable Président de la Chambre fédérale du commerce ici au Burundi, qui a facilité l'organisation de cet événement. Monsieur le représentant du gouverneur de Bujumbura, Monsieur le président ou le représentant de la Chambre du commerce de la Tanzanie, qui a honoré aussi ces événements, distingués membres du corps diplomatique accrédité au Burundi, distingués participants au protocole observé, que ce soit les invités venus de la Tanzanie, que ce soit les frères burundais, chacun dans son rang respectif. Bonjour. Amahoro. Hamjambo. Burundi oye! Tanzania oye! Oya, oya, oya. Mutekereje cyane. Tanzania oye! Muko wapi wa Tanzania? Tanzania oye! Burundi oye! Okay. Mjipigie makofi. Distingués invités, tout protocole observé, au nom de Son Excellence, le ministre des Ressources minières, énergétiques, de l'Industrie, du Commerce et du Tourisme, qui a été empêché à la dernière minute parce qu'il était prêt pour venir rehausser de sa présence ces assises. C'est une parfaite joie de ma part et grande fierté que je prends la parole à cette cérémonie d'ouverture officielle de cette foire organisée conjointement par le gouvernement du Burundi et à travers le ministère en charge du commerce en collaboration avec la CFCIB, mais aussi organisée en collaboration avec la République unie de Tanzanie à travers l'ambassade de la République unie de Tanzanie ici au Burundi. Au nom du gouvernement du Burundi qui m'a autorisé à prendre cette parole, je souhaite la bienvenue à toute la délégation de la République unie de Tanzanie et je leur souhaite un bon séjour. Karibuni wa Tanzania, karibuni kwetu. Tanzania oye! Le thème qui nous réunit aujourd'hui a été intitulé Discover and Enjoy Burundi and Tanzania Best Products. Ce thème traduit parfaitement notre volonté commune de faire découvrir au monde la richesse, la qualité et le potentiel des produits burundais et tanzaniens. Distingués invités, cette foire n'est pas une simple exposition commerciale. Elle constitue un véritable rencontre, un véritable pont entre nos peuples et nos entreprises ainsi que nos économies. Elle offre un espace de rencontre, d'échange, d'expérience et de création de partenariats et d'ouverture vers de nouvelles opportunités d'affaires. Mesdames et messieurs, distingués invités, Le Burundi et la Tanzanie entretiennent depuis longtemps de relations historiques, économiques et fraternelles qui sont exemplaires. Nos deux pays voisins partagent non seulement des frontières communes, mais également des liens humains, culturels et économiques qui sont profondément riches. Le Burundi et la Tanzanie sont véritablement deux pays jumeaux, deux nations unies par une longue histoire d'amitié, de solidarité et de coopération. Depuis plusieurs décennies, nos peuples vivent dans un esprit de fraternité et de bon voisinage, ce qui constitue aujourd'hui un modèle de coopération dans notre région. Grâce à l'initiative Ujirani Mwema, les ressortissants des provinces frontalières de nos deux pays peuvent traverser les frontières et visiter le Burundi ou la Tanzanie sans exiger les documents habituels qui sont recommandés par les services d'immigration. Cette facilité de circulation renforce davantage les liens entre nos populations et témoigne de la confiance mutuelle qui caractérise les relations entre nos deux pays. Vous allez observer que les discussions vont se dérouler en tant que frères, même si certains utilisent le Kirundi, les autres le Swahili, mais avec le bon voisinage, on parvient à se comprendre. Je voulais également réaffirmer ici que le gouvernement du Burundi ne ménagera aucun effort pour continuer à renforcer davantage les excellentes relations d'amitié et de coopération et de fraternité qui existent entre le Burundi et la Tanzanie. Et nous demeurons convaincus que le développement de nos deux pays passe par une coopération sincère, durable et mutuellement bénéfique. C'est pourquoi j'aimerais prendre cette occasion pour réitérer nos remerciements à nos Excellences, le président de nos deux pays, qui donne un bon exemple dans la relation fraternelle entre nos deux pays. J'aimerais profiter aussi de cette occasion pour demander à l'Auguste Assemblée d'applaudir nos deux présidents de la République. Tumukomere amashyi cyane nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye. Tumpigie makofi Excellence Samia Suluhu Hassan, président de la République unie de Tanzanie. C'est un bon exemple parce que nous, les peuples, nous suivons l'exemple de nos Excellences les présidents de la République et nous leur réitérons nos remerciements et nos respects et considérations. Distingués invités, le gouvernement du Burundi continue de placer le développement du secteur privé parmi les grandes priorités. Nous sommes convaincus que l'industrie, le commerce, le tourisme et l'investissement constituent des leviers essentiels pour la croissance économique, la création d'emplois, l'amélioration des conditions de vie de nos populations. C'est pourquoi nous encourageons les opérateurs économiques de la partie burundaise et de la partie Tanzanie à profiter pleinement de cette foire pour promouvoir leurs produits, nouer des partenaires durables, explorer ensemble de nouveaux marchés. Je voudrais également profiter de cette occasion pour inviter chaleureusement les autorités venues de la République de Tanzanie, les hommes d'affaires et les femmes d'affaires qui ont venu avec leurs produits, ainsi que tous nos visiteurs à visiter les différents stands pour que nous puissions nous tous reconnaître et donner de la valeur aux produits qui sont fabriqués par nos compatriotes de la Tanzanie et du Burundi. Je vous inviterai aussi à visiter les différents sites touristiques du Burundi afin de découvrir les nombreuses beautés naturelles et culturelles de notre pays. Vous allez constater que le Burundi est un pays béni, riche, avec un paysage magnifique, un patrimoine culturel exceptionnel, avec une hospitalité légendaire. Même si à Kigoma, il y a le lac Tanganyika, mais vous allez aussi profiter de visiter le lac Tanganyika au paysage verdoyant de l'intérieur du pays, en passant par nos sites historiques, culturels et naturels. Parce que le Burundi regorge d'appuis touristiques qui méritent d'être découverts et appréciés. Et je profite de l'occasion pour remercier les autorités de la Tanzanie qui sont en charge du tourisme pour leur engagement à soutenir le tourisme au niveau du Burundi dans le cadre du partenariat qui va unir nos deux pays dans le secteur du tourisme. Mesdames et messieurs, distingués invités, j'aimerais également exprimer ma profonde gratitude à tous les partenaires qui ont contribué à l'organisation et à la réussite de cet événement. Mes sincères remerciements sont encore une fois adressés particulièrement à l'ambassade de la République unie de Tanzanie ici au Burundi pour son excellente collaboration qui l'a guidée dans la préparation de ces assises. J'aimerais qu'on applaudisse l'excellence ambassadeur de la Tanzanie ici au Burundi. Mumpigie makofi. Nous réitérons aussi nos remerciements aux différents partenaires qui ont appuyé cet événement. Leur accompagnement démontre leur engagement envers le renforcement des échanges commerciaux, la promotion des investissements et le développement de la coopération économique entre le Burundi et la Tanzanie. Distingués invités, tout protocole observé, nous considérons aujourd'hui un bon départ pour la promotion des produits Made in Burundi, Made in Tanzania. Comme nous sommes des frères, des pays frères, nous aimerions aussi que la promotion de nos produits soit parallèle. Que au niveau de la Tanzanie, nous aimerions voir qu'ils sont en train de consommer la bière que vous avez vue ici, la Mouster, la Primus, ainsi que toutes sortes de bières qui sont produites ici. Nous aimerions voir qu'au Burundi, il y a la consommation de nos vins qui sont produits ici. Et vous allez profiter de l'occasion pour goûter la qualité est redoutable. Nous aimerions aussi qu'ici au Burundi, on puisse consommer davantage les produits venus de la Tanzanie. Les bières Serengeti sont déjà consommées, mais nous sommes fiers de voir et de consommer les produits qui sont fabriqués par nos pays frères. Et bon, les produits de nos produits ici au niveau de nos deux pays, que ce soit au niveau de la Tanzanie, que ce soit au niveau du Burundi. Nous avons des jus qui sont très délicieux, que ce soit ici au Burundi, que ce soit ici en Tanzanie. Nous n'avons pas besoin d'importer des jus en provenance de l'Europe, alors que nous avons nos propres fruits qui sont très délicieux même par rapport aux jus qui sont importés des autres continents. Significativement au renforcement des relations économiques entre nos deux pays et ouvrira davantage de perspectives pour nos entrepreneurs et nos investisseurs. Certainement qu'il y a des barrières non tarifaires qui empêchent le développement du commerce entre nos deux pays. Si ces barrières existent, nous devons fournir des efforts pour résoudre tous les problèmes afin d'assainir le climat d'affaires entre nos deux pays. Je profiterai de l'occasion pour proposer qu'il y ait un comité conjoint entre la République de Tanzanie Et la République du Burundi, tout au moins au niveau de la région Kigoma, au niveau des provinces frontalières au Burundi, mais aussi au niveau du Burundi qui est très petit, c'est pas grave. Les pays qui entrent au Burundi peuvent faire la circulation au niveau intérieur, juste pour assainir la situation, enlever toute forme de barrière qui empêcherait la libre circulation de nos produits entre le Burundi et la Tanzanie. Et j'espère que la mise en place de cette commission conjointe pourra faciliter le développement du commerce et de la promotion de nos produits qui sont fabriqués soit en Tanzanie, soit au Burundi. Distingués invités, c'est sur ces mots d'espoir et de gratitude que je déclare officiellement ouverte la foire conjointe Burundi-Tanzanie édition 2026. Vive l'amitié entre le Burundi et la Tanzanie. May God bless Burundi and Tanzania. Mubarikiwe sana. Karibuni sana. Enjoy Burundi. May God bless you. Thank you very much.
La kwanza ni hili, tumezunguka katika vibanda fulani fulani hapa, watu wengi wanasema kwamba tamasha lenyewe mko nafanya hapa ndio ni nzuri, lakini wengi hawakujua tamasha lenyewe hapa. Kwa sababu gani umeandaa tamasha hili?
Ya sikuliandaa, lakini kikubwa labda ni flow. Tunaona maswali yako. Waandishi wa habari si wote mko sawa sawa. Kwanza pia Katibu Mkuu, mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza wewe na wizara yako, lakini kumpongeza sana balozi wa Tanzania nchini Burundi, lakini nimpongeze sana mwenyekiti wetu anahusika na mambo ya biashara kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutuita kutuonyesha vitu mbalimbali, na maonyesho haya ni ya muhimu sana. Mimi nimwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda. Angetakiwa kuja lakini hakuweza kuja kwa sababu ya commitment nyingine. Lakini kimsingi kwanza ni kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya ya kutuita sisi kuja kuona kilichopo. Lakini jambo kubwa ni kwamba kwa upande wa Tanzania kama Mheshimiwa Balozi alivyosema, kwa mfano tuna wine za aina mbalimbali, tuna products za aina mbali, tuna mchele, tuna asali, tuna vitu mbalimbali ambavyo kwa bahati mbaya kule Ulaya wanavifahamu, lakini wenzetu wa Burundi hawavifahamu. Kwa hiyo kwa maamuzi mliofanya na timu yako pamoja na balozi pamoja na wizara husika amefanya jambo kubwa sana, watu tumekuja kuona. Na unapoona manake unaamini. Kwa mfano walikuwa wanauliza vipi, mbona mchele ni mzuri sana? Naambia mchele ni mzuri sana. Hata smell yake katibu mkuu alikuwa anaangalia smell ni nzuri sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kazi mlifanya ni kubwa na hii siwe ni mwisho. Na mimi sasa hii naichukua, I just buy a leaf kwa haya yaliyofanyika. Kuona na mimi napeleka kwetu, tumekuwa tunafanya mara kwa mara. Lakini kwa Burundi nafikiri ndio nimepata hiyo space ya kuja kuona. Mimi niwapongeze sana waandishi wa habari, nafikiri mmeliona products nyingi sana zimeonekana. Kuna products hapa zinazalishwa hapa Burundi, kwa mfano products kutoka kwenye kiwanda chako. Mimi sikujua kama kuna products zinakuwa produce hapa. Kwa hiyo nitakachofanya ni kuona kwamba vijana wetu wafanya biashara waje kujifunza, waje waone vitu gani vipo vinauzwa kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo usipotembea huwezi kujua soko la mwenzako. Na niwaombe wafanyabiashara wa kwetu hapa pia waje Tanzania na waanzie Kigoma. Shida ukisema Tanzania watu wanaanzia Dar es Salaam. Njooni Kigoma, mwanzie Kigoma. Kigoma tuna asali, Kigoma tuna nini. Na hapa nimesema hata sokwe wapo. Njooni muangalie sokwe. Na kama bahati mbaya hali yako ya mfuko hairuhusu, wewe muone mkuu wa mkoa, tumwambie mkuu wa mkoa nimekuja kuona sokwe. Mimi nitajua namna. Waandishi wa habari mmenielewa vizuri? Nitajua namna ya kutekea. Labda Kiswahili kinawapa shida kidogo. Lakini ukifika pale nyumbani, maana yake ukifika Kigoma umefika nyumbani na aliyepo hapa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kimsingi mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Products tuzitangaze. Shida ni kwamba Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo ni kwamba Ulaya wanajua products za Tanzania zaidi kuliko nyinyi mnavyojua, wakati sisi ni majirani, alafu tuko East Africa. Alafu Ulaya wanajua products za Burundi zaidi kuliko sisi tunavyojua, na mbaya zaidi Kigoma hata hatujui products mnazofanya, au sio? Sasa nimeona kwa mfano nyinyi mnazalisha vizuri parachichi. Nitaambia wenzetu kule wanaofanya processing ya parachichi. Parachichi hapa ni nzuri na ni kubwa. Lakini michikichi hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa mna viwanda vizuri vya process michikichi. Sisi hatuna. Sasa wale ambao wana viwanda hapa, kwani ukija ku process michikichi iko pale mazao, lakini hatuna processing industry ambazo ni local, ambazo sio gharama kubwa. Waje wa process na sisi tutawapa maeneo, wataweka kiwanda bure, alafu watafanya process. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme waandishi wa habari, to me mimi nafarijika sana kwa ushirikiano ambao tumekuwa pamoja, tumezunguka pamoja, lakini nitapata muda pia kuzunguka niangalie vizuri. Bahati mbaya mimi nimekuwa pia mkuu wa polisi muda mrefu. Wengi wananiita Kamanda Sirro sasa. Sikia Kamanda Sirro. Mwingine nilikuwa nasema ah, huyu Kamanda Sirro. Naambia sasa hizi nimebadilika, sio Kamanda Sirro, ni balozi Mheshimiwa Sirro. Sena mambo ya Kamanda Sirro hayapo. Kwa hiyo kimsingi nitapata muda wa explore. Nitazunguka zunguka kidogo niangalie nijifunze. Maana ukisha kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa maana yake unahusika na mambo ya uchumi zaidi. Kwa hiyo nitaangalia mambo ya tourism kidogo, kama kuna industry kidogo, kuna vitu lazima niangalie niweze kujifunza na wapelekee wa nyumbani. Asanteni sana kwa nafasi yenu.
Au mwakilishi wa serikali kutoka Tanzania ni kwamba ni kuwaleta kwanza wafanyabiashara pamoja, waonyeshe bidhaa zao, lakini watanue wigo wa masoko, kwa sababu ukiuza bidhaa pale pale unapozalishia, haujui huko uhitaji wa bidhaa hizo zikoje huko nje. Kwa hiyo wanavyokuja hivi wanatanua wigo wa soko, wanapata wateja wapya, lakini wanapata nafasi ya kuweza kushirikiana na Warundi katika kuzalisha au hata kuwekeza, kwa sababu kuna mtu amekuja kwenye maonyesho kama haya anaweza kuona kwamba sasa aanze labda kuwa ni wakala wa kile kiwanda cha samaki, au ana import samaki kutoka Mwanza anawaleta hapa, au wakala wa kusambaza wine kutoka Tanzania, Au aone sasa fursa ya kwenda kulima zabibu Dodoma na kuwa anakausha zabibu. Kwa hiyo fursa za kuwaleta pamoja ni kukuza masoko, lakini kutanua wigo wa uwekezaji na kutafuta fursa mpya ambazo wanaweza kuwekeza pamoja. Swala la kwamba taarifa zimetolewa, maandalizi ya maonyesho haya yamefanyika kwa miezi miwili. Ni kweli pengine kuna watu wanaweza kawa hawajapata taarifa, lakini sisi tumefarijika kwamba turn up imekuwa ni kubwa sana. Tuna wajasiriamali kutoka Tabora, Kigoma, Shinyanga, Dodoma, Mwanza na Geita. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa, na kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini tuna wafanyabiashara kutoka Burundi zaidi ya 70 ambao wamejitokeza kuja hapa na makampuni makubwa zaidi ya 10 ya Kirundi. Kwa kuwa ni maonyesho yaliyofanyika kwa mara ya kwanza, sisi tunaona ni matokeo chanya, na tunaamini endapo tutaweza kuiandaa kwa kipindi kijacho tutakuwa na mwitikio mkubwa zaidi.
Umurundi, umudandaza w'Umurundi yitagiye kungukira muri imurikagurisha ryateguwe hagati y'Uburundi na Tanzania, mu gihe tumenyeye ko andi murikagurisha yama yakoze muri EAC mu bindi bihugu, kandi mwahisemo muri Tanzania?
Urakoze. Icambere na mbere ho nagomba mbanze nkengurukire leta y'u Burundi na leta ya Tanzania, cane cane biciye yacishije guserukira igihugu cabo ca Tanzania ngaha mu Burundi, kuko iciyumviro niwe ubwa mbere yashoboye kuduha kugira ngo tugire ibi turiko turategura, turiko turakora uno munsi tubitegurira hamwe. Twabonye yuko yabigiriye bisemo ubwira bwinshi. Twebwe rero nk'abadandaza dusanzwe dufitaniye amasezerano ari hagati y'ikigo giserukira abagwizatunga mu Burundi n'ikigo giserukira abagwizatunga muri Tanzania. Mu byo twasezeranye twarumvikanye yuko tuza turagira amahanishwa gurishwa nk'aya twakoze uno munsi. Ni urukurikirane rero ibyo twasezeranye twaje turakora. Uti none ni kubera iki mwahisemo igihugu ca Tanzania, usanga dufise n'ibindi bihugu dushaka dufitaniye ubucuti? Ica mbere na mbere ho igihugu ca Tanzania n'Uburundi ibihugu bibiri bivukanye kandi dusanzwe dusangiye imbibe. Turafise rero ibyo twita urudandaza njabukambibe byoroshe yuko dushaka kudandaza abagwizatunga mu Burundi n'abagwizatunga muri Tanzania bashobora kudandaza bitabagoye. Ico ni ica mbere. Ica kabiri, turafise ibyo twokwiga tukira kwa Tanzania n'ibyo Abatanzania bashobora kwigira kuri twebwe. Irehanishwa gurishwa yabaye uno munsi, tutibagiye yuko dusanzwe dufitaniye amasezerano y'uburere dusanzwe duhurikiyemo, kuko dusanzwe turi mu bihugu vya Afrika y'ubuseruko bya EAC, muri byo twita turi mu bigo byita isoko rusange. Isoko rusange rero dusanzwe dufitaniye amasezerano n'amategeko tugenderako y'ukudandaza. Irindi soko dusanzwe dusangira Tanzania ni isoko rya Afrika, bimwe twita bya ZLECAf. Ibi rero bibiri bice bituma duca duhura kugira ngo turabe ingene twoshobora kungurana ubwenge no kungurana ivyiyumviro. Mwabonye yuko nk'Abatanzania basaba bakora inzoga z'imivinyu, ibyo basanzwe bakora twe turakora imivinyu iwacu. Duca turonka akaryo kugira ngo abagwizatunga basaba bakora imivinyu muri Tanzania bigishe abagwizatunga b'iwacu bakora imivinyu, bagire ico bavyungukiyemo. Usanga banakora n'ibintu by'ibitenge, mwabibonye, basaba bakora iby'amavuta, barakora ibi mwabonye, basaba bakora ivyerekeye amaji. Ibi rero tuca duhurira hamwe kugira ngo twungurane ubwenge, isoko ryaguke, tubone ibyo basanzwe bakora iwabo, nawe tureke ibyo dukora iwacu. Hama duce twibaza nuko aribo benshi bazogenda bashobora kugurisha ibintu byabo ngaha, natwe dushobora kugura ibintu by'iwabo, nabo nyene bagenda baguza ibintu by'iwacu ngaha. Twifuza yuko rero imigenderanire hagati y'Uburundi na Tanzania biciye mu kudandaza yokwiyongera gusumba, tukagurisha byinshi muri Tanzania nabo bakagura ibintu byinshi iwacu, hagenda kuja kurondera amasoko ya kure, kandi dusanzwe dufise isoko dusanzwe duhurikiyemo ngaha rya Afrika y'ubuseruko, kandi atari na kure. Ubona ko akunguko ari kenshi cane, tuzovyungukiramwo nabo bavyungukiremwo, tubandanye tugira ubucuti kugira ngo dukomeze biciye mu budandaji muri abahinguriro.
Uno munsi ni Joint Expo 2026 mu Burundi. Twokwiyumvira Joint Expo 2027 muri Tanzania?
Dusanzwe dufise ivyo two turategura n'ayandi mahanisha kugurishwa mu bindi bihugu dusangiye akarere. Tuzoraba rero mu byo turiko turategura umwaka uza yuko tuza tugira ico twokwita priorité muri Tanzania, nkuko dufise izindi priorité, kuko turategura n'irindi zobera Kalemie, nkuko twagize izindi yabereye i Bukavu, n'ubu turafise ibindi tushaka kuzokorera turi kumwe n'Abaganda. Mwabonye n'userukira Uganda ko yaje ngaha kuraba. Turifuza yuko rero na twebwe tuza tuja muri Tanzania kugira ngo tuze kwishura ibyo badukoreye, natwe twerekane ibyo dushaka duhingura dukora, tuvyereke muri Tanzania baze kubigura nabo nyene benshi, kuko iwacu tuzagura benshi.